Hitmaker wa nyimbo ya Hubahulu, lakini pia ni smash hit wa ngoma kibao ambazo zilifanya vizuri kwenye industry ya music ya Bongo Flava, ikiwemo Sawa, ikiwemo pia ngoma ya Nakupenda, na hiyo ni moja kati ya ngoma ambayo pia ilifanya vizuri ndani ya Tanzania na ilikuwa ni viral kabisa na kufanya vizuri kwenye mataifa mbalimbali ya Afrika na kumfanya Jay Melody apate nafasi ya kuweza kufanya show kwenye mataifa mbalimbali ya Afrika. Sasa kikubwa hivi sasa ambacho kinazungumziwa huku kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na Jay Melody kuchukua maamuzi ya kuachana na muziki. Na kama umepita kwenye Instagram page ya Jay Melody kwenye upande wa Insta story, utakutana na maelezo ambayo yanasomeka "I quit music", alafu akaweka emoji ya kushukuru. Na haya ni majibu kwamba Jay Melody anajiweka pembeni na muziki, labda ataendeleza kufanya harakati nyingine nje ya muziki. Bado Jay Melody hajaweka wazi ni sababu zipi ambazo zimemfanya atangaze kuachana na muziki na kufanya harakati nyingine nje ya muziki. Lakini tunafahamu kwamba biashara muziki ni moja kati ya biashara ambayo imempatia mafanikio makubwa sana, na tunaweza tukasema kwamba hichi ni kipindi ambacho Jay Melody yupo katika kilele cha mafanikio, lakini wengi wanashangazwa na kuendelea kujiuliza inakuwaje kwa Jay Melody, kipi ambacho kimemkuta Jay Melody. Na mimi Jay ana mambo mengi sana ya kuja kuzungumza hapa na Watanzania kuweza kufahamu kipi ambacho kimeweza kumfanya na kutangaza ku quit kufanya biashara muziki na kuwa nje ya hapo. Lakini tufahamu kwamba wapo wengi ambao wameshatangaza kuachana na muziki na walitajwa sababu, akiwemo pia Vanessa Mdee. Tunafahamu alitangaza kuachana muziki na kusema kwamba biashara muziki kwake imekuwa ni ngumu, licha kuwa tunamuona anaingiza fedha nyingi, lakini alikuwa anawekeza fedha nyingi katika muziki na fedha zake zilikuwa hazirudi kabisa, na ni kitu ambacho kilikuwa kinampa stress Vanessa Mdee na kumpelekea kuwa na msongo wa mawazo hadi kujiingiza katika utumiaji wa pombe na vitu vingine vya namna kama hiyo. By the way, tusubiri pia kwa Jay Melody kipi ambacho kimemfanya atangaze kuachana na muziki. Lakini unaweza kunipa mtazamo wako, kipi ambacho Jay unahisi labda kimemfanya atangaze kwamba ana quit na muziki, anaachana na muziki? Endelea kusalia na Mshindo TV kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kila siku na kila wakati.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.